Kwenye mechi. Sasa tunataka nini?
Wakati unasema nyie ni underdog kwenye press, ulikuwa ukimaanisha hili ama ulikuwa ukiwakebei Young Africans?
No, nilikuwa namaanisha kwa sababu ndo reality. Ukiangalia wenzetu walikuwa na mashabiki wengi, ni timu ambayo inapendwa zaidi. Hata wenzao wale wengine ambao tulijipigia mara ya mwisho na wenyewe wana mashabiki wengi, wanapendwa. Kitu ambacho nina uhakika nacho ni kwamba viongozi wa Young Africans wote leo nyumba zao zinalala na ambulance nje kwenye mageti. Ndio kitu ambacho nina uhakika nacho.
Wana
Kama sio moyo, tumbo limechafuka. Kama sio kuchafuka tumbo, hata kichwa tu kinauma. Kwa hiyo niwaombe makodineta wa Young Africans wapeleke magari ya wagonjwa karibu na nyumba za viongozi, wanaweza wakapata misiba ambayo haieleweki.
Kwa vile mlichokifanya
Kwani wewe si umeona? Tumetwanga, tumepepeta. Bahati mbaya sana. Ndio maana mimi nasema unaweza ukacheza ukafanya kila ambacho unakifanya, lakini ushindi mwisho wa siku unabaki kwa Mwenyezi Mungu. Mnaweza mkafanya kila kitu. Faisal kamchungulia Diarra, ametoka kidogo ampopoi. Yaani palibaki padogo sana. Lile goli hata kama tungefungwa sisi 2-1 mfano ndo angepata lile goli. Lina thamani kubwa kuliko magoli 10 ambayo yashafungwa ya Premier League. Kizuri ni mwendelezo mzuri wa wachezaji wetu kwenye kila mchezo wanaocheza. Mwalimu ameendelea kuwaamini vijana, nafikiri mmemuona Ashraf Kibeku first 45 minutes. Kama ni mtu ambaye ameshacheza dabi hizi za Dar es Salaam nyingi, amekuja akacheza, nafikiri mmemwona Lusajo yuko kwenye prime, Msindo kama kawaida yake kwenye mechi. Mendoza, Yeison Fuentes na Yoro Diaby leo wametuonyesha kwamba Dapu ni striker wa
na
Kaka, nani kaka?
vichochoroni. Dapu ni striker wa vichochoroni.
Ah, kaka.
Sasa yule ndo striker majasho.
anaitwa Depu
Aitwa Depu.
Eh.
Ehe.
Hilo ndio timu yao bila makando kando. Ile ndio Yanga yao.
Umenielewa sijui? Na tunaomba Mungu kila mechi big match za dabi ziangukie Ramadhani, wakati ambapo mambo ya kimila hayafanyi.
Ile ndio Yanga yao. Ile ndio Yanga tunaijua sisi ile. Mwezi wa Ramadhani bila.
Walikaa nje kabla ya mchezo, waligoma kuingia kwenye vyumba
Wali
kwenye dressing room.
vya kubadilishia nguo wakidai kuna harufu.
Sasa si maamuzi yao.
Unajua fisi akitaka kula mtoto wake anafanya nasikia mbuzi hapa. Umenielewa sijui eh? Fisi akitaka kula mwanae anaanza kusingizia mbuzi. Ndio kitu ambacho na ukitaka kumuua, ukitaka kuua nani, unampa jina baya tu. Ukitaka kuchinja mwanao unampa jina baya kwanza, shetani we. Afu namna hii. Kwa hiyo hatujafurahia sisi.
Hashim, ni kama mmefurahia hii sare ya Azam FC. Mbona kama uko na furaha?
Hii timu tulikuwa tunataka kuifunga sisi. Lazima nifurahie kwa sababu timu yetu imecheza vizuri. Mwalimu ni kwa mara ya kwanza kabisa anacheza na Young Africans hapa akiwa na Azam FC, na hiyo ndo performance ambayo ameionyesha. Unataka nini kutoka kwa Devu?
Mashabiki wanalia na refa, mashabiki wanalia na refa, mashabiki wa Yanga.
Wepi sasa?
Sasa mambo ya Yanga
Sasa mambo ya Yanga hapa labda tumpigie Ally Kamwe. Lakini mashabiki wa Azam FC refa wamempenda bure kabisa.
Ya Ngoso mwachie Ngoso.
Eh?
Ile moment ya mwisho
Refa
Tena alikuwa very fair.
analia nayo ya mwisho.
ipi? Mbona kadi zilikuwa zinatoka upande mmoja mzima?
Tena refa alikuwa fair 100%.
Incident kibao zimetokea uwanjani, lakini sisi tunaamini kwamba ni mpira. Kwenye mechi. Sasa tunataka nini?
Wakati unasema nyie ni underdog kwenye press, ulikuwa ukimaanisha hili ama ulikuwa ukiwakebei Young Africans?
No, nilikuwa namaanisha kwa sababu ndo reality. Ukiangalia wenzetu walikuwa na mashabiki wengi, ni timu ambayo inapendwa zaidi. Hata wenzao wale wengine ambao tulijipigia mara ya mwisho na wenyewe wana mashabiki wengi, wanapendwa. Kitu ambacho nina uhakika nacho ni kwamba viongozi wa Young Africans wote leo nyumba zao zinalala na ambulance nje kwenye mageti. Ndio kitu ambacho nina uhakika nacho.
Wana
Kama sio moyo, tumbo limechafuka. Kama sio kuchafuka tumbo, hata kichwa tu kinauma. Kwa hiyo niwaombe makodineta wa Young Africans wapeleke magari ya wagonjwa karibu na nyumba za viongozi, wanaweza wakapata misiba ambayo haieleweki.
Kwa vile mlichokifanya
Kwani wewe si umeona? Tumetwanga, tumepepeta. Bahati mbaya sana. Ndio maana mimi nasema unaweza ukacheza ukafanya kila ambacho unakifanya, lakini ushindi mwisho wa siku unabaki kwa Mwenyezi Mungu. Mnaweza mkafanya kila kitu. Faisal kamchungulia Diarra, ametoka kidogo ampopoi. Yaani palibaki padogo sana. Lile goli hata kama tungefungwa sisi 2-1 mfano ndo angepata lile goli. Lina thamani kubwa kuliko magoli 10 ambayo yashafungwa ya Premier League. Kizuri ni mwendelezo mzuri wa wachezaji wetu kwenye kila mchezo wanaocheza. Mwalimu ameendelea kuwaamini vijana, nafikiri mmemuona Ashraf Kibeku first 45 minutes. Kama ni mtu ambaye ameshacheza dabi hizi za Dar es Salaam nyingi, amekuja akacheza, nafikiri mmemwona Lusajo yuko kwenye prime, Msindo kama kawaida yake kwenye mechi. Mendoza, Yeison Fuentes na Yoro Diaby leo wametuonyesha kwamba Dapu Ni striker wa
Na
Kaka, nani kaka?
vichochoroni. Dapu ni striker wa vichochoroni.
Ah, kaka.
Sasa yule ndo striker majasho.
Anaitwa Depu.
Hashimu.
Aitwa Depu.
Eh.
Hashimu. Hilo ndio timu yao bila makando kando. Ile ndio Yanga yao.
Umenielewa sijui? Na tunaomba Mungu kila mechi big match za dabi ziangukie Ramadhani,
Ile ndio Yanga yao. Ile ndio Yanga tunaijua sisi ile.
Kwa nini?
wakati ambapo mambo ya kimila hayafanyi
Mwezi wa Ramadhani bila.
Walikaa nje kabla ya mchezo, waligoma kuingia kwenye vyumba vya
wali.
Kwenye dressing room.
Asa si maamuzi yao.
kubadilishia nguo, walidai kuna harufu.
Unajua fisi akitaka kula mtoto wake anafanya nasikia mbuzi hapa. Umenielewa sijui eh? Fisi akitaka kula mwanae anaanza kusingizia mbuzi. Ndio kitu ambacho na ukitaka kumuua, ukitaka kuua nani, unampa jina baya tu. Unataka kuchinja mwanao unampa jina baya kwanza, shetani we. Afu namna hii. Kwa hiyo hatujafurahia sisi.
Hashim, kama mmefurahia hii sare ya Azam FC? Mbona kama uko na furaha?
Hii timu tulikuwa tunataka kuifunga sisi. Lazima nifurahie kwa sababu timu yetu imecheza vizuri. Mwalimu ni kwa mara ya kwanza kabisa anacheza na Young Africans hapa akiwa na Azam FC, na hiyo ndo performance ambayo ameionyesha. Unataka nini kutoka kwa Devu?
Mashabiki wanalia na refa, mashabiki wanalia na refa,
Wepi sasa?
Timu gani?
mashabiki wa Yanga
Sasa mambo ya Yanga natuliza sisi hapa Azam.
Sasa mambo ya Yanga hapa labda tumpigie Ally Kamwe. Lakini mashabiki wa Azam FC refa wamempenda bure kabisa.
Yangoso mwachie Ngoso.
Ile moment ya mwisho
Refa
Tena alikuwa very fair.
unalia nayo ya mwisho.
ipi? Mbona kadi zilikuwa zinatoka upande mmoja mzee?
Tena refa alikuwa fair 100%.
Incident kibao zimetokea uwanjani, lakini sisi tunaamini kwamba ni mpira. Mimi kwenye mechi. Sasa tunataka nini?
Wakati unasema nyie ni underdog kwenye press, ulikuwa ukimaanisha hili ama ulikuwa ukiwakebehi Young Africans?
No, nilikuwa namaanisha kwa sababu ndo reality. Ukiangalia wenzetu walikuwa na mashabiki wengi, ni timu ambayo inapendwa zaidi. Hata wenzao wale wengine ambao tulijipigia mara ya mwisho na wenyewe wana mashabiki wengi, wanapendwa. Kitu ambacho nina uhakika nacho ni kwamba viongozi wa Young Africans wote leo nyumba zao zinalala na ambulance nje kwenye mageti. Ndio kitu ambacho nina uhakika nacho.
wana
Kama sio moyo, tumbo limechafuka. Kama sio kuchafuka tumbo, hata kichwa tu kinauma. Kwa hiyo niwaombe makoordinator wa Young Africans wapeleke magari ya wagonjwa karibu na nyumba za viongozi, wanaweza wakapata misiba ambayo haieleweki.
Kwa kile mlichokifanya?
Kwani wewe si umeona? Tumetwanga, tumepepeta. Bahati mbaya sana. Ndio maana mimi nasema unaweza ukacheza ukafanya kila ambacho unakifanya, lakini ushindi mwisho wa siku unabaki kwa Mwenyezi Mungu. Mnaweza mkafanya kila kitu. Faisal kamchungulia Diarra, ametoka kidogo ampopoi. Yaani palibaki padogo sana. Lile goli hata kama tungefungwa sisi 2-1 mfano ndo angepata lile goli. Lina thamani kubwa kuliko magoli 10 ambayo yashafungwa ya Premier League. Kizuri ni mwendelezo mzuri wa wachezaji wetu kwenye kila mchezo wanaocheza. Mwalimu ameendelea kuwaamini vijana, nafikiri mmemuona Ashraf Kibeku first 45 minutes. Kama ni mtu ambaye ameshacheza dabi hizi za Dar es Salaam nyingi, amekuja akacheza, nafikiri mmemwona Lusajo yuko kwenye prime, Msindo kama kawaida yake kwenye mechi. Mendoza, Yeison Fuentes na Yoro Diaby leo wametuonyesha kwamba Dapu ni striker wa
na
Kaka, nani kaka?
vichochoroni. Dapu ni striker wa vichochoroni.
Ah, kaka.
Sasa yule ndo striker majasho.
Anaitwa Depu.
Hashimu.
Aitwa Depu.
Eh.
Hashimu. Hilo ndio timu yao bila makando kando. Ile ndio Yanga yao.
Umenielewa sijui? Na tunaomba Mungu kila mechi big match za dabi ziangukie Ramadhani, wakati ambapo mambo ya kimila hayafanyi
Ile ndio Yanga yao. Ile ndio Yanga tunaijua sisi ile. Mwezi wa Ramadhani bila.
Walikaa nje kabla ya mchezo, waligoma kuingia kwenye vyumba vya
wali.
Kwenye dressing room.
Asa si maamuzi yao.
kubadilishia nguo, walidai kuna harufu.
Unajua fisi akitaka kula mtoto wake anafanya nasikia mbuzi hapa. Umenielewa sijui eh? Fisi akitaka kula mwanae anaanza kusingizia mbuzi. Ndio kitu ambacho na ukitaka kumuua, ukitaka kuua nani, unampa jina baya tu. Unataka kuchinja mwanao unampa jina baya kwanza, shetani we. Afu namna hii. Kwa hiyo hatujafurahia sisi.
Hashim, kama mmefurahia hii sare ya Azam FC? Mbona kama uko na furaha?
Hii timu tulikuwa tunataka kuifunga sisi. Lazima nifurahie kwa sababu timu yetu imecheza vizuri. Mwalimu ni kwa mara ya kwanza kabisa anacheza na Young Africans hapa akiwa na Azam FC, na hiyo ndo performance ambayo ameionyesha. Unataka nini kutoka kwa Devu?
Mashabiki wanalia na refa, mashabiki wanalia na refa,
Wepi sasa?
Timu gani?
mashabiki wa Yanga
Sasa mambo ya Yanga natuliza sisi hapa Azam.
Sasa mambo ya Yanga hapa labda tumpigie Ally Kamwe. Lakini mashabiki wa Azam FC refa wamempenda bure kabisa.
Yangoso mwachie Ngoso.
Ile moment ya mwisho
Refa
Tena alikuwa very fair.
unalia nayo ya mwisho.
ipi? Mbona kadi zilikuwa zinatoka upande mmoja mzee?
Tena refa alikuwa fair 100%.
Incident kibao zimetokea uwanjani, lakini sisi tunaamini kwamba ni mpira.